Akiwa anahubiri hapa, unaweza ukamwangalizia hapo hapo pembeni yako, sawa au jirani, yaani hivyo. Sasa mimi nimefika, nimekaa, kumbe kwenye skrini ule ushuhuda wangu ndio unapitishwa. Haleluya, amen. Hey, ushuhuda wangu ndio unafanya nini? Unapitishwa. Sasa nashangaa tu nimekaa hivi, mtu ananiuliza, "Hello, Paul, are you the one there?" Naangalia, yes, this is me. Haleluya, amen. Naangalia, si mimi yule, nakuta kabisa niko studio, natema Kiingereza hivi mimi nilikuwa naongea Kiingereza kile, mbona kama cha juu zaidi. Amen. Ndio unashangaa mwingine anani, "Are you the one there?" Yes, that one is me. It's me. Yani sema haleluya. Nikawa najiuliza ule ushuhuda niliambiwa haufai. Amen. Niliambiwa ushuhuda hautakubaliwa. Ona ulivyoniinua. Haleluya. Pale nilipofikia sasa, Bwana wa Mungu, ilikuwa ni mtihani. Mimi niliona mtihani kwa sababu watu walikuwa wanamiminika asubuhi, mchana, jioni, wanataka waje wasikie ushuhuda wangu. Mpaka nilikuwa ninafanya utaratibu mwingine, ujanja. Sema ujanja. Maana wamejenga chini afu kuna ghorofa moja juu. Mimi wakanipa chumba cha ghorofani. Najifanya nina usingizi kweli ili nikajifiche chumbani. Nakaa huko. Lakini ukishakaa dakika 5. Oh, Paul. Yeah, yes, somebody he needs to hear from you. Tena nashuka. Hey, na mimi nimekuja, ameleta chocolate, ameleta vinywaji, ameleta chakula, ameleta hiki. Unajua wanatumia lugha gani? Fellowship. I just came to fellowship with you, you know, you know, you know. Una fellowship huku mnafanya nini? Unashuhudia. Ukimaliza unarudi tena nani chumbani kwenda kujificha. Wewe unafikiri naenda kupumzika? Sipumziki, najificha. Amen. Nafanya nini? Ili ukijificha tu kidogo unasikia mlangoni, "Hello Paul." Hello Paul, najua tena kumeletwa. Haleluya. Wapendwa, siku ninaondoka nirudi Afrika. Acha niwaambie siri. Nilivyozawadiwa vilinishinda kubeba. Amen. Vilinishinda? Maana naviangalia hivi hapa. Najiuliza nibebe kipi? Haleluya. Haleluya. Maana sasa nimejaza mabegi kama matatu yako hapo full. Naangalia kila hiki ni kizuri, kila hiki nakitaka, kila hiki nikitamani kwenda nacho, nakibeba wapi? Amen. Lakini ushuhuda huu ulionipa kibali ndio ule nilioambiwa haufai. Mwana wa Mungu, sikiliza. Acha kusikia unayoambiwa na wanadamu. Sikia na shika alichokutendea Mungu. Sema amina. Sema amina. Unajua mtu anaweza kufika pale unasema mimi unajua nilikuwa nimefanya hivi lakini fulani ameniambia hiki hakifai nifanye hiki. Sikiliza, kama ulichokusudia kukifanya ndicho kilichotoka kwa Mungu, kama ulicho kukifanya mtumishi wa Mungu ndio maono umepewa na Mungu, shika, songa mbele. Haleluya. Haijalishi anasema ni kiongozi wako, haijalishi ni ndugu yako, haijalishi ni rafiki wa karibu. Linganisha alisema nini Mungu, huyu anakwambia nini. Maana ya Mungu siku zote yanashinda. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna kipengele nimekisema hapo nyuma, wakati yule kiongozi wetu ametoka, ameondoka. Nina watoto watano. Amen. Tuna binti anatusaidia kazi pale nyumbani. Mimi ni wa sita. Bado mambo hayajaanza kwenda. Siku hiyo mama ametoka, amekuja msibani huku. Nimebaki mimi na watoto na binti wa kazi na mimi pale. Yaani tuko watu sita na mimi wa saba. Haleluya. Asubuhi kumekucha, nimekaa tu namna hii. Mtoto anakuja, baba anakuja kuomba hela ya vitafunwa. Chai imeshapikwa, hela ya nini? Ya vitafunwa. Amen. Naingiza mkono mfukoni na shilingi 200. Haleluya. Na shilingi ngapi? 200. Najiuliza hii shilingi 200 tunanunua nini? Amen. Andazi moja ni shilingi 100. Chapati ni shilingi 100. Ndogo ndogo hizi ni 50 50. Nikinunua za mia mia ni chapati mbili, ni maandazi mawili, watoto watano na binti wa kazi. Tunakulaje?
Sema amina. Nikinunua za 50 50 ni maandazi manne au chapati nne, wako sita na mimi wa saba, tunakulaje? Nikapata kaufunuo fulani hapo, kulikuwa aina fulani ya biskuti zile ilikuwa biskuti Maria, mle ndani vinakaa vislice sita vile. Nikamwambia watoto, sikilizeni, leo hatunywi chai na chapati wala chai na andazi, tunakula chai na nini na biskuti. Oh, wakashangilia. Amen. Wakafanya nini? Wakashangilia wakijua leo baba ameamua kubadilisha staili, tunywe chai na nini? Kumbe mwenzao mambo hayaendi. Haleluya. Wakienda kununua biskuti na furaha kweli, wanashangilia, baba hii hapa, baba hii hapa. Nikaipasua namna hii, napa kila mmoja kamoja, si ndio? Wao wanashangilia, wanasema leo baba ameamua kubadili nini staili, tunywe chai na nini na biskuti. Kumbe mwenzao naumia moyoni. Amen. Amen. Haleluya. Naangalia wanapokunywa chai wanashangilia, ila mimi naumia, nasema Mungu, au ndio waliniambia bongo. Nakumbuka ile au ndio bongo ile niliambiwa hii. Sema amina. Sema amina. Sema haleluya. Siku hiyo niliomba maombi ambayo sijawahi kuyaomba, mtumishi wa Mungu. Amen. Niliomba maombi ambayo sijawahi kuyaomba duniani toka nimemjua Kristo. Nikasema, Baba Mungu, wewe ni Mungu. Naamini kazi hii sijajiita, umeniita wewe. Na wapo walioniambia bongo itanishinda, na mimi nikawaambia nimeamua kutumikia wewe Mungu, sitoshindwa. Leo hii nikiondoka eti ninarudi Kigoma, nimewapa wale watu mahali pa kusemea. Mungu, huwezi kuniaibisha kiasi hiki. Kama Mungu umeniita na mimi nimeamua kutumikia, hali hii leo iwe mwisho. Sema haleluya. Hebu mwambie jirani yako leo iwe mwisho. Sema haleluya. Sema haleluya. Wakati machozi yanatoka, namwambia Mungu, hali hii, sema hali hii leo iwe mwisho. Bwana asifiwe sana. Nikaomba nikamaliza. Wana wa Mungu, tokea siku hiyo ndipo Bwana alipoanza kufungua milango ya baraka. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ndipo Bwana alianza kufungua nini? Wapendwa, milango ya baraka ilipofunguliwa, mimi nilikuwa nakaa Dar es Salaam, nikikaa sana ni miezi 2. Amen. Nikikaa sana ni miezi mingapi? Niko huku, niko kule, niko Marekani, niko huku, niko Australia, niko Zimbabwe, niko Ethiopia, nipo Zambia. Yaani ni hivyo. Amen. Nipo Tanzania, nipo Burundi, niko huku, niko Marekani. Yaani nikaanza kuzunguka. Kuna kipindi nilikuwa natoka, yaani niko Arusha, sikuwa naenda na basi, mpenzi wa maana Mungu nikwambie, sikuwa natembea na basi. Kwenda Arusha ndege, nikija Kigoma ndege, nikienda Mwanza ndege. Mpaka kuna kipindi nikasema, safari hii kwanza siendi na ndege, nipande basi niende naona mazingira. Sema amina. Sema amina. Jamani, sema amina. Sema haleluya. Yaani nimepanda ndege mpaka nafika nasema, safari hii sipandi ndege, acha nipande basi niende naona nini? Niende naona mazingira. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa natoka Dar es Salaam na kwenda Arusha. Nakaa Arusha, weekend inanyishia Arusha kwenye vikao, masemina na nini. Naondoka Arusha Kilimanjaro saa 12, saa 3:30, saa 4 nakuja kuhubiri Dar es Salaam kanisani. Sema haleluya. Sema haleluya. Mpaka fika mahali wale walikuwa wananiambia utaikimbia Dar es Salaam, nikifika wanapiga simu. Halo mzee, sio Paul, ha? Sio baba fulani? Ah, tena. Halo mzee. Sasa mimi wewe mzee kweli kweli. Halo. Sema amen.
Mzee, tukumbuke huko mzee, hali huku ngumu, hali ngumu. Hawa ndo waliniambia nitakimbia wapi? Haleluya! Nikifika hapo ninamtukuza Mungu, nasema Bwana unaweza. Sema haleluya, sema haleluya. Tukaingia sasa kuanza kuweka miradi, tukakaa na mke wangu tukasema sasa tuanze kununua viwanja vya kujenga majumba. Haleluya! Nimekwambia nazungumzia nini? Nguvu ya ushuhuda binafsi. Ndio maana ninakushuhudia ili ujue nguvu iliyomo ndani ya nini. Sema haleluya. Tukaanza.